Ni mnamo tarehe 25 mwezi wa 12, ilikuwa ni majira ya saa 1 za asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension, jiji la Dodoma. Hamisi Mohamed Peta, huyu ni afisa uvuvi Mtera, akiwa alikuwa ametoka matembezini, aligundua ndani ya nyumba mtoto wake, amini mtoto anayeitwa Geisoni Kanyenye Mabuya, huyo ni miaka 6, akiwa amepigwa na kitu, amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji ya uso na akiwa na majeraha shingoni. Huyu alikuwa ameshafariki, na kabla ya tukio hilo mtoto huyo aliachwa nyumbani pale majira ya saa 6 usiku na mzazi wake, na wao aliachwa chini ya usimamizi wa Kevin Gilbert. Huyu ni bodaboda wa Ilazo Extension. Aliachiwa mtoto huyo majira ya usiku ili aweze kumwangalia, yani alikuwa chini ya uangalizi huo, na hao mama yake, mama wa mtoto pamoja waliondoka kwenda kutembea, kwenda matembezini, na waliporudi hayo majira ya saa 1 ndipo walikuta huyo mtoto ameuawa. Na tunaendelea kumshikilia huyo Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa uangalizi, kujua nini hasa kilitokea, kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa huyo Gilbert, na mara wazazi walipofika hawakumkuta huyo Kevin Gilbert, lakini baada ya kumtafuta walimkuta, waliweza kumuona yuko pale nje ya nyumba, na polisi inaendelea na mahojiano, uchunguzi unaendelea.
Okay.
Chanzo bado tunaendelea kuchunguza. Ni hawa wazazi wanapowaacha watoto wao kwenda matembezini, waache na watu ambao hakika wanawaamini, watu ambao wanawaamini kwa usahihi, awe ni ndugu wa karibu au mtu ambaye ana hakika na muamini, kwa sababu wakati mwingine ukiwaachia watu ambao hatuna imani sana kwamba huyu ni kwa sababu unamfahamu hauna uhakika naye, kwa hiyo inaweza kupelekea watu wengine sio wazuri. Kwa hiyo la msingi, wanapoondoka waachie watu ambao wanawaamini kwamba wanaweza wakawalinda watoto wao. Hiyo ndio swala la msingi, lakini ni vema hata kama wanaenda basi wawahi kurudi majumbani mwao, hususan wakiwa nao watoto wadogo.